Karibu sana mtazamaji, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kufinya button ya upande wako wa kulia ambayo imeweza kuandikwa subscribe na tutaweza kushukuru. Hapa hivi wa Tanzania tuko na Rayvanny, Harmonize na Ibraah. Hivi majuzi kumekuwa na kiki kati ya Ibraah na Rayvanny ambayo imeweza kupelekea Ibraah kuweza kuandika wimbo na kuweza kumjibu Rayvanny kwamba hayamuhusu. Lakini pindi tu baada ya Harmonize kuweza kuimba na Awilo Longomba wimbo wa Attitude ambao umeweza kuonekana kwamba Ibraah ameweza mambo hayo ya kiki ameweza kunyamazishwa, na inasemekana kwamba Ibraah na ugomvi wa ndani na bosi wake Harmonize ama Konde Boy kama anavyojiita Harmonize, ambaye pia ni CEO wa Konde Music, ameweza kunyamaza sana na kuweza kuyatupilia mbali maana uweze kuendelea kusikika, lakini inaonekana kwamba Ibraah na ugomvi wa ndani na bosi wake, ndo anaonekana sana kutia bidii katika lebo yake ili kuweza kuwakaribisha wasanii ambao wanaweza kutorosha kwao, na inasemekana kwamba huenda Ibraah akahamia kwenye lebo ya Rayvanny ili aendelee kufanya muziki wake endelee kujulikana. Na ni haya tu, lakini kwa mengi zaidi ama endapo swala hili ni kweli, basi tutaweza kujuza. Kusubscribe tafadhali, subscribe.